Kwa mwongozo wa baraza ulivyo na kawaida ya uendeshaji wa mitihani, wanafunzi wanaofaulu wanaruhusiwa kuendelea na kidato kinachofuata na wanaofeli wanatakiwa kukariri. Sasa nafikiri muuliza swali bila shaka utakuwa umekusudia, kwa sababu mwaka huu kwa kidato cha pili tumekuwa na mitaala miwili ambayo tumeitahini. Kuna mtaala wa ulioboreshwa ambao kama wanafunzi watarudia basi watakutana wenzao waliokuwa wamesoma mtaala tofauti, na aidha kama watarudia vile vile watajikuta warudie kwa mtaala wao ambao pengine ufundishaji huko shuleni umekwisha badilika. Kwa hiyo niseme tu kwa kesi hii specific ya matokeo ya mwaka huu, mamlaka ya baraza ni kutoa matokeo na kuainisha waliofaulu na walioshindwa, lakini bila shaka muda wote kuanzia leo baada ya kutoa haya matokeo, ofisi ya kamishna wa elimu kupitia Wizara ya Elimu itatoa statement maalum kuhusu hatima ya wanafunzi hao.